Crazy Rocket now available on PMBet.
Inakuwaje?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mbona mapema afu shughuli sio yako?
Leo tunasema ubaya umwela.
Ubaya?
Umwela mechi ya leo ubaya umwela.
Kwa nini yani?
Yaani ubaya umwela leo Katumbi mimi kanikodi kwa sababu ya Yanga tu, leo lazima Yanga afe.
Nani kakukodi?
Katumbi.
Katumbi.
Zile milioni 80 alizowapa wale na milioni 400 za magoli, mimi kanikodi kanipa milioni 20. Yaani mimi nanenepa kwa kupitia Katumbi leo.
Nini kimekusukuma mpaka umekuja leo wakati shughuli sio yako?
Mimi sio shughuli sio yangu, lakini kama Mzalamu, shughuli kama sio yako unavalia kibwebwe unaingia.
Wewe mtaalamu. Kazi yako kuvamia shughuli.
Lazima niingie kwenye ujue ume kitu la shughuli lazima uingie, ushaelewa? Na shughuli la shughuli sio mpaka ualikwe. Msiba ndo inabidi uambie bwana jamani huku kuna msiba. Lakini shughuli ukisikia ngoma usiwatikisa kichwa tu unaondoka.
Kichwa kama umetikisa kichwa. Moja kwa moja umekuja.
Nimekuja kwa watani wangu Utopolo FC au tunaitaga kunguru weusi.
Ndio. Kunguru weusi na maana gani?
Kunguru weusi sio onekana jezi zao sababu wameingia kwenye mfumo wetu, jezi zao nyeusi zina rangi nyeupe. Wewe uone kama wameingia kwenye kopi?
Hivi zina rangi nyeupe?
Wewe hujaona? Yaani anachotaka kuambia mashabiki wa Yanga wameingia kwenye mfumo. Sisi tunawaacha wabovu wanawachukua. Sasa hivi huyu kocha ameshinda mechi 2 3 5 5, wanamuona bonge la kocha.
Ramovi. Kwani sio kocha?
Lakini nisikize vizuri, yule sio kocha, yule sio kocha.
Sio kocha.
Kwenye koti lake yule kocha anachaa muda wote anacharika, lakini nakwambia kweli ataondoka. Mimi nakwambia atamfukuza kama alivyofukuza huko.
Unampa muda gani?
Namba 8 miezi mitatu.
Miezi mitatu. Mitatu.
Mitatu.
Bwana, mbona michache?
Yule sio, nisikie vizuri, yule sio kocha. Kocha inabidi awe na weledi wa kutulia. Ushaona vizuri kama Fadlu Davids, yule kocha kwanza ana papara kwenye kuandaa, anaingiza wachezaji wake vizuri, lakini Yanga pale wamechukua bomu, hawajachukua kocha.
Bado kocha. Bwana we, muda wote linalipuka.
Mimi nakwambiaje, wewe muangalie kocha gani anachachao muda wote kama anachao kwenye makoti. Hicho kitu nakwambia kabisa.
Wewe umeona nini kwani?
Wewe uoni? Wewe uoni?
Mi bado.
Bado utaona basi leo mimi nakwambia leo ndio utaona vizuri atachachawa, atakaa mpaka chini. Katumbi mimi nakwambiaje, Katumbi leo kaamua. Katumbi kaweka kila goli moja milioni 100.
Milioni 100.
Ushaelewa? Kwa nini aliweka milioni 100? Anajua hawa watafungwa tu. Hawa wamecheza na wabovu ndio maana wanafunga goli 5 mwaka huu, lakini Yanga ni mbovu.
Kwa hiyo licha kuwa nyumbani lakini Yanga anafungwa.
Anafungwa. Mimi naweka. Mimi nimewambia watu kama mzee wa ungo wa pointi 3, rais wa Kilindi, Yanga lazima afe hapa. Kama hajakufa wachukue viombe vikali waninyoe kipara. Hapo waninyoe kipara.
Wakunywa kipara. Hebu nywele unazo?
Mimi nakwambia nywele hizi hapa unaziona hizi?
Yule unazo?
Waninyoe kipara, alafu wasikosee, wanitoe hata alama kidogo nipate uchungu wa kipara. Mimi ndo nakwambia.
Na serikali isiingilie.
Na Mama Samia nakuomba usiingilie. Mama Samia mpenda haki. Ushaona vizuri, Mama Samia mpenda haki. Sio kama huyu shetani wao wa Yanga akiahidi vitu alafu mwisho picha anamwomba msamaha mama. Lakini mimi kama mzee wa ungo, hawa lazima wafe leo.
Wasipokufa unyolewe.
Ninyolewe kipara na alama kidogo niachiwe nikirudi nyumbani.
Alama uachiwe. Na serikali isiingilie.
Na Mama Samia asiingilie.
Ugomvi wako na wananchi.
Mimi ugomvi wangu na ndugu zangu, ushaona vizuri?
Basi.
Mimi ndugu zangu.
Ndio.
Ushaona vizuri? Ndio maana hao wakaniita mimi nani? Kolo, maana Kolo ni mjomba wao. Mimi mjomba, kama mjomba nimefika kwenye shughuli.
Ndio.
Kama mjomba atakusanya kwenye shughuli. Mjomba ni mama, kasoro mjomba hana maziwa tu peke yake.
Na unaitamani kweli kweli shughuli hiyo.
Na shughuli nimeingia, nimefika.
Umeingia. Una mbambamba.
Sina mbambamba, naingia Benjamin Mkapa. Uwanja huu una historia ya Simba tu peke yake. Na ndio maana Yanga kila anapokuja hapa yeye anafanya kama anageuzwa gari ya taka tu, anaenda anarudi.
Simba peke yake. Mbona Yanga aliutumia kwenye mechi ya dabi bwana?
Uwanja. Mechi ya dabi. Yeye anatumia lakini uwanja sio wake. Lupaso ni wa Simba.
Si hata dabi aliutumia.
Nisikize vizuri. Mimi nataka nikwambiaje, leo talaka inatoka.
Talaka inatoka.
Leo talaka inatoka. Yaani leo ndo si mimi ndo nawaambia kabisa.
Jamani, wananchi mmemsikia lakini
Talaka leo inafanyaje? Inatoka. Mimi nimekuja nimejiamini. Mpaka nimekuja hapa nimejiamini.
unatokea wapi?
Mimi nimetoka Kilindi.
Kilindi.
Sasa juzi nimetoka Kilindi wilayani Handeni mpaka nafika hapa. Nimekuja kwa sababu gani? Nashuhudia leo Yanga anapokufa.
Ngapi na kufa goli ngapi?
Hizi 2-1.
Mbili tu. 2-0.
2-1.
2-1.
2-1. Mimi nawapa goli moja Yanga.
Basi mchezo umeisha.
Mchezo umeisha. Mimi nakwambiaje? Leo ndio siku ya kwenda kuonesha watu kama Yanga yao mbovu.
Iangalie kamera, iangalie.
Nataka nikawaambie kabisa mashabiki wa Yanga, leo ndio siku. Leo ndio siku ya kuona Yanga kama Yanga yao mbovu. Mimi ni Yanga kwa kipi? Kwa kipi? Mimi nakwambiaje, unaona? Ndio maana wanashindwa kusogea. Kama anakuja aje ongee mbele ya kamera. Kwa nini anaogopa? Njoo hapa tuongee tuelewane, kwa sababu mimi na wewe ni mtani. Nimekuja kuangalia mechi yako, nimekuja kwenye mechi yangu.
Na robo finali hawatoboi.
Lakini wakifika nakwambiaje? Mimi naahidi sasa hapa. Kama Yanga kama akifika robo finali, jamani mnanisikia mashabiki wa Yanga?
Akifika nani?
Mimi nasema kweli, msikie hizi hadi mtaziona.
Tusikilizeni hadi kwanza.
Yanga akitoboa robo finali, mimi kuanzia leo mimi shabiki wa Yanga kindaki ndaki na jezi za Simba zote zichomeni.
Kweli?
Mimi nakwambia, Yanga akifika robo finali, Yanga akifika robo finali, mimi nitakuwa shabiki wa Yanga kindaki ndaki na kwambia kweli, na nitakufa na kupona kwenye Yanga na muda wote nitakuja.
Finali. Ahadi yake ya pili
Hiyo nakwambia Yanga akitoboa.
hajasikia ahadi yako ile ya pili ya kufungwa.
Na ndio maana ya kufungwa. Kama Yanga leo akishinda, wachukue kiwembe. Kile kiwembe kile wachukue na mafuta kabisa kwanza, mafuta weke pembeni.
Mafuta na kiwewe.
Wakishaninyoa Wanipake mafuta hichi kipara kiwake kama bati. Nawaambia kabisa, hicho kitu nawaambia kabisa, waninyoe. Na wasikosera kidogo waniweke alama la kipara lazima mpaka ukatwe.
Sawa sawa, shukrani sana.
Nashukuru.